Jana alhamdulillahi ala kulli hali, nimeenda kumpokea Shekhe Darwesh. Tulikutana katika msiba wa shekhe mkubwa Waliyullah Mti Mkavu. Ananijua huyu shekhe harakati zangu, ananionaga Lamu Mamburui, ananifahamu. Aliniona na Waliyullah nimekuwa mimi mbele. Kuna watu wenye bahari kuliko mimi. Kwa nini nimekuwa mbele? Kwa nini nimeifanya kazi ya shekhe mkubwa kama yule Waliyullah? Watu kazi kama hizi zinakwenda katika silsila. Mwanazuoni ataoshwa na mwanazuoni, na tena mwanazuoni aliyomkubali ndiyo atamuosha, kwa sababu kuoshwa ni siri baina muoshaji na muoshwa. Tunaelewa Kiswahili eh? Mwanapozungumza kuna kuoshwa na muoshwa. Wewe utasubiri kuoshwa, sio tofauti mwenye kuoshwa. Mwenye kuoshwa sio kila mtu utamuosha. Na ukipata baraka kuwaosha watu wakubwa, basi alikuteua yeye mwenyewe mkubwa. Sasa hizi tulizungumzia tu aya sehemu za kupita, tulisema hizi bendera, mtu mwenye kushika bendera kama hii kuwa dhalili masikini, huyu mtu ajianze kutafakar, kwa nini mida maskini? Tulizungumzia bendera hii ukiishika vibaya, tofauti na bendera zingine. So bendera ya Simba na Yanga ishike aina yote, haina tatizo, lakini hila bendera hii bendera unapoishika ukilala na njaa, umetaka wewe mwenyewe, umelala mwenyewe. Na hii bendera unavopewa ina silsila hadi iende kwa Sheikh Abdul Qadir Jailani hadi kwa Mtume. Hizi bendera tulizungumzia watu wanaotengeneza bendera kama hizi, wengine wanatafuta maankuli ya kidunia hili maisha ya waendee. Alafu tulizungumzia bendera hizi hizi uwatukana mawalii wa Mungu. Watu hawakunielewa. Nieleweni Kiswahili tuliokuelewa, mmekuwa hadhir wengine. Nilizungumzia samaki mmoja akioza, watu wasema nani mwingine wameoza. Ukitembea na mtu kunukia mafuta na utanukia mafuta. Sasa hizi kazi za mawalii waliopewa jaza na watu maalumu. Mtu kishika bendera kama hii ulali njaa hata siku moja. Sasa utamkuta daruweshi aliyochukua bendera kama hii, hata Mbagara hapajui. Mbagara hapajui, lazima ajitasmini, mimi kweli daruweshi? Kwa sababu najulikana hapa hapa tu, nikizidi hapo Masasi na Chingwea nimerudi, kwa nini sijavuka? Ujitasmini. Daruweshi kama daruweshi lazima uende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi uikanyage Alkaba. Hiyo ni jaza hiyo, sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni nini Waislamu? Ni jaza, kwa sababu ukisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, we la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, Mwenyezi Mungu ana haya na ummati wake. Anasema kweli huyu ananitaja mimi na kipenzi changu, alafu kweli yule anomtaja hasije kumuona alopolala. Lazima ukiambiwa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika labbaik, lazima daruweshi utaitikia, utafika Maka. Sasa kama wewe hujafika Maka, hata Mbagara, wewe sio daruweshi, wewe ni msanii, sio daruweshi, hujakabidhiwa. Watu hawakunielewa. Alivyokuja daruweshi bwana mkubwa, jana nilimuuliza swali moja tu mbele ya baadhi ya watu, daruweshi, hii bendera wewe ya nini? Naomba nimuulize swali unijibu, sio kutoe mawaidha. Na kuuliza jibu nilivyokuuliza mimi, alafu wape madaruweshi wenzako wajue maana ya daruweshi ni kitu gani. Msitukanwe kazi zenu, kwa sababu wale wanapodata wanaambiwa madaruweshi wote nani? Machizi. Sasa usitukane mawalii wa Mungu, ni kitu mimi kimenitachi. Sasa watu wengine wanasema shehe alikuja alitutukana. Hamuelewi kusoma, kasomeni. Sijawatukana. Mwenye kukutukana kwambie wewe ni mshenzi mjinga ndio nikutukane. Sijakutukana. Jitathmini kabla watu hawajakutathmini. Sasa Darweshi, simama kidogo tunikuulize swali uwape faida, alafu nizungumze dakika mbili, tukae chini tuendelee na mengine. Simama, hiyo ni amri, sio ombi. Hata kama una mvi, mimi nina mvi.
Mimi mbele ya masharifu sina ulimi wa kuongea.
Haya.
Nakuuliza swali unijibu swali. Hii bendera ulovokabidhiwa wewe utafute hela kula? Bendera yako hiyo ulokabidhiwa waonesha, alafu nikuulize maswali mupate jibu kwa Daruweshi, sio mimi.
Sikupewa kwa ajili ya kula,
Naam. Ulipewa kwa sababu ya nini?
ni kwa ajili ya kumtangaza Mwenyezi Mungu, kumtangaza Mtume, kuwatangaza maswahaba, kumtangaza Sheikh Abdul Qadir Jailani na kumtangaza Sheikh Uwesu.
Subhanahu wa ta'ala. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
Ni haya hapa yote hapo majina.
wasallam. Naam. Mmeelewa? Jibu la kwanza.
Alafu na silsila yake niliye naye nawaonyesha, ambayo kokote duniani napita, kokote duniani napita na natembea nayo.
Naam. Unapita. Chukueni faida hizo. Alafu mseme show live ule abwatukana. Mimi nakupeni live. Nachana.
Ni hii hapa,
Mimi nakuchana.
na mpaka ina mihuri kama anayeweza kusoma na
Naam. Sasa haina haja ya kusoma, mimi nauliza jaza. Mmeiona hii Waislamu? Hii ndiyo jaza ya kupewa hii. Sasa muulizeni Daruweshi anayo hii. Hii maana yake mnajua nini Waislamu? Hii ni kitambulisho tosha. Kama tumekukubali tunakupa hii. Maana kukupa hii, huu muhuri huu hadi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unayo. Na lazima we uende Maka hata kama una kitu. Na madarueshi wote wanajishughulisha. Ukimwona darueshi mwenye njaa utapeli. Lazima huyu shekhe pia ni darueshi. Ufanyeni tufikeni kwake na bati, alafu mtaona vitu walivyokuwa navyo. Hata Mama Samia pia anapima. Mswalieni Mtume. Inatosha darueshi.
Daruweshi ufanye kazi, Daruweshi usiombeombe.
Naam. Sikia mambo.
Mimi nalima kwa mkono wangu na nakula kwa jasho langu na nasafiri usiku na mchana. Na silsila hii mwezi Rajabu nilikamatwa na polisi ndani ya haramu nikimswalia Mtume,
Sallallahu alaihi wasallam.
nikaendelea kumswalia Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Usisikilie,
Naam.
wasikieni hivyo hivyo, lakini sikuogopa. Niliendelea kumswalia Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baadaye kakaja kamvua kadogo, nikamwambia jamani, nataka kuswali. Wakanambia hakuna kuswali. Nimenyang'anywa passport, kila kitu, napelekwa gerezani. Nikapelekwa mpaka gerezani. Nimeingia sasa, nasubiri kuingizwa ndani ya gereza. Mkubwa wa polisi wa pale gerezani alitoka akawaambia, nyie askari mna akili? Huyu anaweza kuwa mtume?
Ni Mtume
Akampeni vitu vyake aondoke. Kwa hiyo nijivunia, nilipata suna ya mtume kuitwa kwenye Alkaaba mchawi.
sallallahu alaihi wasallam. Asante.
Mtume aliitwa leo, mimi kesho nikaitwa mchawi.
Alhamdulillah.
Alafu nikapata neema. Sisi tunajua maji ya Zamzam.
Naam.
Maka kuna maji ya Zamzam. Ukitaka waulize wasomi masharifu watakwambia.
Asante.
Na hao nimewapenda, ndio maana wamenibeba mpaka nikakanyaga huko. Na naomba Mungu kila mwaka nikanyage nikamzuru Mtume.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Sikia mara sasa mmelipata jibu. Sheikh Maulana. Inshallah. Sallallahu alaihi wa Allahumma salli salli wa Allahumma salli sallim alayhi. Tumeelewana Waislamu eh? Leo tumepata picha kamili. Jana lilizungumzia masuala ya kimadarweshi walivyo gani. Wengine wasionielewa sema shehe kaja akatutukana, sijatukana. Hizi kazi zina wenyewe. Ukiona wewe hata Mbagala au pajui bado una itilafu, Mungu hajakujua wewe, hujapewa shahada. Sasa hilo la kwanza, ile mada kwanza tumemaliza jana. Tunaelewana Waislamu eh? Jibu shehe tunakuja katika nukta tumalize ili tukae katika hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii hadhara wazee waliokaa na sisi kutufundisha, kuna sehemu aina tano Mtume anashuka, maeneo matano. Sikutajieni mengine, nitakutajieni mawili matatu, mkayatafute mkakae. Ukiona maulidi tunaanza na suratul Fatiha, ile Al-Fatiha tukianza amin. Suratul Fatiha ndiyo ilobeba kila kitu Waislamu, kweli uongo? Tukiwa haja zetu suratul Fatiha, lakini tunasoma kila siku katika swala mara tano. Kwa nini hatufanikiwi? Tujiulize pia, sijui sisi wachawi washirikina, tujiulize.
Kwa nini tunasoma mara tano Suratul Fatiha hatujibiwi? Tena tunasema iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, wewe ndo tunakuabudu, lakini kwa nini utupi yale tunayataka? Jitasmini. Milona kupa mawaidha ya kujitasmini, uondoke na maana ya kujitasmini. Tuje katika nukta nyingine. Baada pale Mtume sallallahu alaihi wasallam anapofika katika Suratul Fatiha, kuna kitu ufunguzi wa dua. Mtume anauliza nani mwenye haja? Ulize wewe katika umri wako umesoma maulidi mangapi? Alafu hata baskeli una. Shekhe, jitasmini. Kila siku unavoomba Mwenyezi Mungu hata baskeli hakupi. Wewe jitasmini, bado hujajua maulidi ni kitu gani. Kwa sababu hata kile njia ya kuomba dua hujui, basi maana tunafuata maankuli. Maankuli. Watu sema kala tumelala, lakini time ya kuamka, time ya kuamka mtu hajui. Na hizi kuna maankuli. Lakini maneno yashiki. Sasa hii nukta ya kwanza ondoka nayo. Tunapoanza katika maulidi tuwe na ushui. Yale mengine siwaambii Mtume anashuka sehemu gani. Baada ya hapo Mtume anakaa pembeni, anawatuma watu wake kawaangalie wale wako hadhiri na mimi au wamekaa pale kwa maslahi ya dunia. Mtume sasa anatuma naye watu wake, kila mtu rais anakuwa na watu wake dani wapambe. Sasa Mtume naye ana wapambe wake.
Masalu ala habiba Sayyidina Mustafa.
Sallallahu alaihi. Tumeelewana? Sasa hapo jitasmini, Mtume anakaa pembeni, alafu kuna sehemu ya katikati nitahitaji kumuktasar. Ukiona wewe unasomewa milango ya Maulidi Nabawi, kuna maneno fulani yanasisimua mwili wako. Ukiona umesisimuka, ujue Mtume kashuka. Sasa jiulize, Sheikh alivyosoma katika mlango wa pili, si katika silsila, watu hata mmoja hakushtuka, hakujua kama Mtume kafika, kwa sababu hujui kuna maeneo fulani Mtume lazima anasogea, hata kama anakaa pembeni atasogea tuasikilize. Maneno ya Qur'ani ni matamu, sauti nzuri inamtoa nyoka pangoni. Hata Mtume pia anaposikia natajwa silsila, lazima nifike, awaangalie wanaoitikia ni nani, wanaoniswalia ni watu gani, hili wanataka shida gani, matatizo gani, wana njaa gani, korosho zao zimeoza, korosho zao nzima, kunde zimeoza, sijui kaya kunde zimejaa, biashara imeharibika, wanataka nini?
Masalu ala habiba Sayyidina Mustafa.
Allahu alayhi. Tumeelewana Islam? Sehemu hiyo nakupeni ile nukta. Ukiona katika maulid yanaposomwa milango alafu na kama malaika amesimama, tia dua haraka, tia dua hapo hapo, usisubiri. Lakini sehemu iliyokuwa ni nyeti, hapo Mtume ndo anaposhuka garantia aondoke hadi maulidi yaishe, pale tunaposema ya Nabi salamu alaika, ya Rasuli salamu alaika, ya Habibi salamu alaika, ya Rasul Allah salawatullah alaika. Mswaleni Mtume. Haya maneno haya akitajwa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mtu yoyote mwenye ushui na taadhima, lazima shekhe utalia.